Juhudi za usafishaji baada ya dhoruba zinaendelea huko New York na New Jersey. Wiki iliyopita kimbunga Ida kilipiga eneo la Louisiana na kuacha mamilioni ya watu katika eneo hilo bila ya umeme, baadhi wakiwa na uwezekano wa kuukosa kwa wiki kadhaa. Gavana wa Louisiana anasema miaka 16 na mabilioni ya dola yaliyowekezwa na serikali kuu baada ya kimbunga Katrina kupiga eneo hilo mwaka 2005 kulikuwa na maana ya kuweka mfumo thabiti wa kuzuia hali kuwa mbaya zaidi. Rais Joe Biden aliitembelea Louisiana Ijumaa kujionea uharibifu kwa macho yake.
To date, we've also provided.
Mpaka hivi leo tumetoa takriban dola milioni 100 msaada wa moja kwa moja kwa watu wa Louisiana, huku dola 500 zikienda kwenye akaunti zao za benki kusudi waweze kukabiliana haraka na dharura.
Wanasayansi wa masuala ya hali ya hewa wanasema wanatarajia dhoruba kubwa zaidi, viwango vya hali ya joto kwenye bahari vikiendelea kupanda. Jumapili kwenye kipindi cha This Week katika kituo cha televisheni cha ABC, Cedric Richmond, mshauri mwandamizi wa rais na mbunge wa zamani wa Louisiana, ametaka hatua zichukuliwe kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
These once in a century storms.
Dhoruba hii inatokea mara moja katika karne nzima, inaanza sasa kutokea karibu kila baada ya mwaka. Inakuwa kubwa zaidi na yenye nguvu sana, inasababisha uharibifu mkubwa sana. Ukiangalia New York, New Jersey, Pennsylvania, watu wanatakiwa waone mabadiliko ya hali ya hewa yanavyofanya, na sisi tutalizungumzia hilo katika sheria zetu.
Lakini kwa sasa mamilioni bado wamebaki bila umeme na mistari mirefu iko kwenye vituo vya mafuta huko Louisiana Kusini, ambako ni kawaida kwa majenereta kuwa ndio chanzo cha umeme katika nyumba nyingi kwenye eneo hilo. Senator Mrepublican wa Louisiana Bill Cassidy amepongeza majibu ya serikali kuu, lakini alikiambia kipindi cha ABC cha This Week jimbo hilo bado linahitaji msaada zaidi.
The federal partners have been there.
Washirika wa serikali kuu wamekuwepo hapo. Napongeza washirika hawa pia na washukuru kwa hilo, lakini tunahitaji petroli, tunahitaji umeme na tunahitaji makazi, na pia tunahitaji kupitisha mswada wa miundombinu bila ya kujali mwelekeo wa kichama kwa ajili ya kipindi kirefu kijacho. Kwa upande mwingine, ni vizuri kuambia watu kuwa hamtakuwa na umeme mpaka pengine Septemba 29. Hiyo inakuwa bora zaidi.
Ida kilipita upande wa kaskazini kutoka Louisiana na kusababisha vifo vingi kutokana na mafuriko makubwa huko New York, New Jersey na Pennsylvania. Huko Manville, New Jersey, wakazi bado wanajitahidi kurejea katika hali ya kawaida huku wakishindwa kuamini uharibifu ulioachwa nyuma na dhoruba.
Manuel is crazy right now. Like, it's a lot of
Manville iko katika hali mbaya hivi sasa. Watu wengi wanafanya kazi kwa bidii kuishi hapa. Kila mtu. Mji ni mzuri, kila mtu anapenda kumsaidia mwenzake, lakini hili limetokea hata halijulikani limetoka wapi. Hakuna anayefahamu. Limekuja tu bila hata kujua.
Zeba anasema aliyemuuzia nyumba alimwelezea kuwa nyumba yake ilikuwa katika aina fulani ya hatari ya mafuriko, lakini huenda hilo lisitokee. Lakini miezi 8 tu baadaye, wakati Ida ilipoingia mjini humo, Zeba anasema dhoruba iliharibu magari aliyokuwa akitumia kwa biashara na nyumba yake ilijaa maji ya mafuriko kiasi cha urefu wa mita 4.5. Khadija Riami, VOA, Washington.